عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يسأل عما يفعل وهم يسألون وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، والله baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika khutba iliyopita tulizungumzia moja katika majanga makubwa yanayosibu jamii zetu. Janga lenyewe ni alkhawfu min kalami nnas, kuogopa maneno ya watu. Akasema hili ni janga, ni maradhi mabaya ambayo kwamba yapo katika jamii zetu. Mtu uko tayari kufanya la makosa sababu ya kuogopa maneno, kuacha kufanya la sawa kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba uko huru Subhanahu wa Ta'ala, lakini utumwa wa maneno ya watu, unakuwa ni habis, mfungwa wa maneno ya watu. Unajitia pingu ama unajifunga kamba ya maneno ya watu, kufanya lolote isipokuwa unaangalia fulani na fulani wakasema vile. Hutakikani kuwa hivyo. Alkhawfu min kalam annas. Na kwa kuwa ni maudhui mapana kama tulivyoashiria katika juma iliyopita, tapendelea tuyamalizie katika juma kama hii. Ikhwat al-iman wal Islam, mwanadamu katika huu ulimwengu ana ilaqat, connection na watu tofauti tofauti, na ukishakuwa una mafungamano na watu tofauti tofauti na unaamiliana na watu tofauti tofauti, bila shaka wapo kati yao wale ambao kwamba watakukosea, watakutolea maneno machafu, watakufanyia vitendo vibaya, watakuwa wako tayari kukufanyia makosa ama kukukosea. Na si kwa sababu yako wewe, yani tatizo haliko kwako wewe na katika shakhsia yako. Mara nyingi tatizo linakuja fulani amefaulu, ile successful ambayo kwamba imepatikana kwa kupitia wewe. Fulani amefaulu, kwa nini afaulu? Ambapo kwamba inapelekea sasa katika hasad na mengineo hayo mengine. Na mushkil, tatizo haliko katika wao kukupiga vita ama kukusema kwa maneno mabaya. Hilo ni jambo halikosekani na lipo, na tumesema katika juma iliyopita hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusalimika na maneno ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa abtar au butira Muhammad, Kizazi chake kishakatika. Aliambiwa lasta mursala, wewe si mtumi. Aliambiwa ni majnun, mwendazimu. Aliambiwa ni sahir, aliambiwa ni mganga. Sasa ikiwa mtume ameitwa sahir, mimi na wewe tukiitwa sahir ni nini? Ikiwa mtume ameitwa majnun, anapokuja mtu akakwambia wewe ni chizi, mwendazimu, huwa ni zito kiasi gani mbele ya lile aliloambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yale maneno mabaya kutoka kwa watu huna namna ya kujizuia nayo, lazima yapatikane. Alisemwa mtumi, walisemwa mitumi, bali hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusalimika na maneno ya watu. Taib, ishkali iko wapi? Namna gani utaamiliana na kitendo kama hicho? Yani mtu anapokuja akakukosea, akakutolea maneno machafu, utareact vipi wewe? Hapo ndipo pahala muhimu. Yeye kukutusi, yeye kukutolea maneno machafu, huna budi litatokea hilo. Lakini vipi wewe utaamiliana na tatizo kama hilo? Je, akikutukana na wewe utarudisha tusi? Akikutolea maneno machafu na wewe utampa 10 badala ya moja? Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakuna kiumbe kiliokuwa bora katika huu umma kama Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abu Bakr anapokea mwenye Al-Mustatraf, anasema kulikuja bwana kwa Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu akamwambia, la asubbannaka sabban yadkhulu ma'aka qabrak, nitakutusi ewe Abu Bakr matusi si ya kawaida, yataingia na wewe katika kaburi lako. Nitakutusi matusi ambayo kwamba ukizikwa utazikwa nayo. Yale maneno yalivyokuwa mazito, aambiwa Sayyidina Abubakar, si mimi na wewe, ambaye kiumbe kibora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Nini alichomjibu? Alimwambia, ukinipa moja nitakupa 10, ukinitukana nitakutukana. Hakuna hilo kwetu, si mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashatuambia kitambo, la takunu immaa in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau an tuidu isaatahum. Musiwe immaa, mtu akifanya jema na wewe unafanya jema, na akikufanyia mabaya na wewe unarudisha mabaya. La, Mtume hataki mtu awe hivyo. Walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau alla tuidu isaatahum. Mtu akifanyia mazuri mfanyie naye mazuri, lakini akikufanyia mabaya usirudishe baya kwa baya. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayatabikisha Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu. Huyu bwana anamwambia, nitakutusi matusi ambayo kwamba utaingizwa nayo katika kaburi lako. Sayyidina Abu Bakr amwambia, wallahi ma'aka yadkhul la ma'i, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hayo matusi utakayonitusi yataingia na wewe katika kaburi lako, hayataingia na mimi katika kaburi langu. Kwa sababu ukitusi umechafua sahifa yako, tayari ushajaza madhambi na makosa katika peji yako. Ni wewe utaingia nayo kaburini kwako, uende ukafanywe hisabu ya hayo maneno machafu. Maaka yadkhulu la ma'i. Angalia sahabat Rasulillah walivyokuwa wakiamiliana na hali kama hizi. Kwa hivyo si kila atakayekuja kukutolea maneno na wewe utamrudishia, utapata tabu, utachoka, utakuwa hufanyi kitu. Na hilo ndo lengo lao, wakushughulishe, uache yale ya muhimu unayoyafanya na kazi zako za dharura unazozifanya, ushughulike na kujibizana na wao. Siwe hivyo. Yule mmoja anasema, lau kullu kalbin awa alqamtahu hajara la asbaha as-sakhru mithqalan bidinari. Mfano anaopiga mshairi asema, lau kullu kalbin awa, lau kila mbwa akibweka, alqamtahu hajara, utampura mawe. Umepita sehemu umepata mbwa anabweka, umeokota mawe unampura. Ukienda mbele unapata mwingine unampura. Kila mbwa anayebweka umpura mawe. Asema la asbaha as-sakhru mithqalan bidinari, mawe yataanza kuuzwa sasa, yapimwe kwa kilo yauzwe. Mawe si ni bure, yanaokotwa tu njiani.
Lakini sasa ikiwa utalipa umuhimu lile swala la kuwa wampiga jiwe kila anayeweka, yatauzwa mwisho. Si kila anayebweka anapurwa mawe, na si kila anayetoa maneno anajibiwa. Kwa hivyo vipi utaamiliana naye? Fanya mazuri, usiregeshe baya kwa baya, fanya na kwa itikani, fanya kwa itikani kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza kuwa ndivyo anavyopenda Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anapenda pindi mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa itqani, kwa uzuri, liwe ni lenye kufaulu. Fanya hivyo, lakini inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu ndo anayependa. Kwa hivyo ukilifanya ulifanye kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya fulani na ilani, kwa sababu hata ukafanya mazuri kiasi gani, bado kuna watu ambao kwamba hawataridhika. Kwa hivyo kuna muaradha, kuna pingamizi ama upinzani ambao kwamba lazima utapambana nao katika maisha haya ya dunia. Huwezi kusalimika na maneno ya watu. Wewe fanya, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu ajua yale yaliyoko katika nafsi zenu. Madamu wewe wajua umefanya lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fulani na ilani wachukie, wakasirike, wasifurahike, waudhike, lisikujalishe kabisa hilo. Na tusifahamike makosa. Mtu akasema pengine twatengeza mawasiliano mabaya kati ya mtu na mwenzake. Huwezi kukadimisha haki ya mtu ukawacha haki ya Mungu. Ikiwa jambo linamridhisha Mungu na linamkasirisha mwanadamu, utamtanguliza nani hapo? Ibn Hibban katika sahihi yake anapokea hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnasi radiyallahu anhu wa arda anhu nnas, yule ambaye kwamba atatafuta radhi za Mwenyezi Mungu hata kama lile jambo litakuwa linawachukiza na kuwakasirisha watu, hili jambo lamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fulani na ilani la wakasirisha, hawalipendi, unamtanguliza nani? Man iltamasa ridha Allah, atakayetafuta radhi za Allah hata kama ni katika kuudhi watu, asema radhiyallahu anhu wa arda anhu nnas, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na yeye na atawafanya watu wawe radhi na yeye. Hata yule ambaye kwamba alikuwa amekasirika atageuzwa na Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Asema waman iltamasa ridha nnasi bisakhati llah, na yule ambaye kwamba atatafuta radhi za watu kwa kumuudhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uko tayari umridhishe fulani na ilani, na unajua jambo hili linalomkasirisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume, sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas, Mwenyezi Mungu atamkasirikia na atafanya watu wamkasirikie. Sasa chaguo ni lako, utakadimisha radhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ama radhi za waja ambazo kwamba hazipatikani kama tulivyoashiria katika juma lililopita, ridha nnasi ghayatun la tudraku. Ukitaka kuridhisha watu utapata shida, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba halipatikani kabisa. Leo ukinunua nyumba ama ukijenga nyumba ya fahari ama ukitembea ukinunua gari la fahari, utaanza kuambiwa mwangalie, ana kibri sana yule, ajiona ana hela nyingi, ana pesa sana, ataka kujionesha. Na kinyume, ukiamua utembee na Vitz, ukitembea na kijigari kidogo, bakhili kweli yule, pesa zote alizopewa na Mwenyezi Mungu, watakaje? Hili halikukuridhisha, hili halikukuridhisha. Leo ukionekana wewe katika nyumba yako ya ndoa unaishi na mke wako kwa uzuri, muna masikizano, mwapendana, utaambiwa nini? Bwege.
Mwanamume gani huyu aendeshwa na mwanamke, apelekeshwa kwa sababu kuna masikizano ndani ya nyumba. Kinyume sasa, ikiwa kidogo kuna sultafahamu, ajifanya mwanamume sana kwa mkewe tu kwa vile mwanamke dhaifu, mbona hatoi ume wake nje? Watakaje? Ridha nasi ghayatun la tudraku. Radhi za watu ni jambo, ni upeo usiopatikana. Utapata shida ikiwa utajifunga wewe, wataka kumridhisha nani? Wataka kumridhisha mwanadamu. Kwa hivyo ushughulike na kumridhisha nani? Tafuta radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Sayyiduna Musa alayhi salam amwambia Mwenyezi Mungu, waajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako wewe Mola wangu ili upate kuniridhia, uwe radhi na mimi. Hapa kana kwamba tunaambiwa fanya haraka. Sayyidina Musa amefanya haraka kwenda kutafuta radhi za Mungu, sio? Na mimi na wewe tufanye haraka kuzitafuta radhi za nani? Mbona tunapata shida, tunafanya haraka kutafuta radhi za watu? Waajiltu ilaika rabbi. Angalia Sayyidina Suleiman, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah, wa an a'mala salihan tardah, nifanye jema ili uridhike wewe Mwenyezi Mungu nalo. Atafuta radhi za nani? Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofariki mtoto wake wa kiume wa mwisho Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, alitoa maneno gani? Alisema innal aina latadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, hakika jicho latoa chozi na moyo unahuzunika kwa kufiwa na Ibrahim. Asema lakini hatusemi isipokuwa yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika kusema kwako utafute yanayomridhisha Allah, katika kutenda kwako utafute yanayomridhisha Allah, usijifunge huku na watu. Matatizo yote tuliokuwa nayo katika jamii zetu, bali katika ulimwengu mzima, ni kila mmoja ashughulika na mwenzake badala ya kushughulika na nafsi yake. Kila mmoja ashughulika na nani? Na mwenzake. Na ukishughulika na radhi za watu na maneno ya watu utapata shida, kwa sababu wao wenyewe hawako radhi na hali yao. Mtu hayuko radhi na hali yake yeye mwenyewe, utamkinaisha vipi awe radhi na hali yako wewe? Sijui tupo pamoja hapa. Yule mshairi asema saghirun yatlubu alkibara, mtoto mdogo ataka kuwa mkubwa. Sema nitakuwa mkubwa lini mimi niwe katika kazi yangu, niwe na nyumba yangu na familia yangu na gari langu. Saghirun yatlubul kibara, haridhiki na ule udogo wake. Kinyume wa shaykhun wadda law saghura, na mzee naye mtu mzima atamani kurudi utotoni. Dhiki gani hizi? Afadhali nirudi katika utoto, nilikuwa nala, nanywa, navaa, nasoma, wala sijui gharama zake, mimi kila kitu naletewa, afadhali nirudi utotoni. Haridhiki pia na hali yake. Asema wa khalin yashtahi amala, asiyekuwa na kazi anatamani nini? Apate kazi. Wa dhu amalin bihi dajira, na yule mwenye kazi ashachoka na kazi yake. Ndio kazi gani tafashtubu, nataka kuachana nayo. Hauna kazi, huna raha. Una kazi, huna raha, hali yako haikuridhishi. Wadhul auladi mahmumun wa tuwalibuhum kad infatara, mwenye watoto ana hamu, na ambaye kwamba hana watoto vile vile ana hamu. Huku mwenye watoto mkali, watoto nyinyi hamusikii, wana haramu na hili na lile. Na yule asiyokuwa na watoto naye hapati usingizi usiku, ana hamu naye. Hali zote mbili haziridhishi. Waman ruzika aljamala au waman faqada aljamala shaka waqad yashku alladhi buhira, mtu akiwa mzuri bado atalalamika, na ikiwa hakupewa uzuri bado vile vile atalalamika. Watakaje wanadamu? Sasa ikiwa mtu hayuko radhi na hali yake yeye mwenyewe, kweli huyu atakuwa radhi na hali yangu mimi na yako?
Atakuwa kweli radhi na hali ya mwenzake? Ishtaghil binafsik, shughulika na nafsi yako, uitengeze. Umri wako ni wako, maisha yako ni yako. Usikubali yaendeshwe na maneno ya watu, yaendeshe kwa akili yako wewe mwenyewe kwa kufuata mfumo wa Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umri wako ni wako, utakwenda kuulizwa wewe kila dakika ambayo kwamba imepita katika umri wako. Na kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume asema maswali manne atakayokuulizwa mwanadamu, ya kwanza kabisa siku ya Kiyama, moja, wa an umrika fima au wa an umrihi fima afna, taulizwa umri wake ameupoteza katika nini. Sasa utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika miaka 50 niloishi, miaka 20 ilipotea katika kushughulika na maneno ya watu. Kwa hivyo umri wako ni wako, ni milki yako. Usikubali aje mtu akuendeshe, usikubali maneno ya watu ndio yakupangie wewe. Jipangie wewe mwenyewe. Shughulika na nafsi yako, shughulika na nafsi yako. Sisemi siku zote maneno ya watu ni mabaya, mara nyingine ni kweli inakuwa ni aibu ipo kwako, mapungufu unayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukutanabahisha. Si kila siku wapinzani wako wanasema ya makosa, mara nyingine wanasema ya sawa. Ndio yule mmoja akaitabiri kuwa ukiwa na uadui basi hiyo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'dai lahum fadlun alayya wa minnatun, asema maadui zangu wana fadhila juu yangu. Fala ab'ada Allahu anni al-aadiya, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiniepushie maadui. Maadui asikuepushie, asema naam, Mwenyezi Mungu asiniepushie maadui. Kwa nini? Asema hum bahathu an zallati fajtanabtuha, walitafuta makosa yangu na mimi nilipoyajua nikajiepusha nayo. Kwa hivyo ni kwa sababu ya mimi kujua kosa langu na kujiepusha. Wahum nafasuni faktasabtu almaaliya, lakini wametaka kushindana na mimi, mimi nikainuka daraja za juu. Kwa hivyo mara nyingine aada wana fadhl na minna, wanakuwa ni sababu ya wewe kujirekebisha, ya wewe kuangalia umekosea wapi ukatengeza. Ndio Sayyiduna al-Imam Abi Hamid Al-Ghazali rahmatullahi alayhi akisema an-nafsu kalmazraa, an-nafsu, nafsi ya mwanadamu ni kama mazraa, ni kama shamba. Asema ma wajadta fihi min khairin min ghairik fazra, chochote au ma wajadta min khairin fi ghairika fazra, chochote cha khairi, lolote zuri ambalo kwamba utalipata kwa asiyekuwa wewe, njoo ulipande katika shamba lako. Mtu yoyote akisikia ni mzuri, una manufaa, una shamba sio, na lina nafasi, ulete upande. Yani tabia ambayo kwamba unaona huna na ni nzuri iko kwa mwenzako, ichukue ifanyie kazi. Lakini na vile vile wama wajadta min sharrin fi nafsika faqla, asema na shari ambayo kwamba utaipata katika nafsi yako, tabia mbaya ambayo kwamba itakuwa ipo kwako wewe, ing'oe. Kama vile ukiwa na bustani katika nyumba yako, ikiwa kuna miti ya miba miba unaitoa, sio? Unatafuta miti mizuri yenye matunda ya mboga nini. Kwa hivyo ma wajadta min khairin inda ghairika fazra, chochote utakachopata cha khairi kwa mwenzako kipande katika shamba lako. Ndio nafsi ya mwanadamu. Mazuri kwa mwenzako yachukue, mabaya kwako yatoe. Alkamalu lillah, hakuna aliyekamilika. Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tuna makosa, lakini jibidiishe kutengeza makosa ambayo kwamba unayo na unajua ni makosa. Lakini ukishajua uko katika usawa, ukishajua uko katika usawa, akasimama wa kusimama, atakayeuende kinyume uache radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumridhisha yeye, watana naye na apotelee mbali, na apotelee mbali. Ni mwiba Mwenyezi Mungu anakuondolea katika njia yako.
Kwani marafiki uliokuwa nao miaka 10 ama 5 iliyopita wote uko nao mpaka leo? Wamedondoka wangapi njiani? Wangapi Mwenyezi Mungu amewaepusha katikati ya njia? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka anakwenda katika Ghazwat Uhud, wametoka 1000, watu 300 walirudi njiani, hawakukamilisha masira yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jiulize, je, Mwenyezi Mungu anawarudisha wale kwa sababu Mtume hastahiki kupata nusra? La, ni uchafu wanaotoa kati yao, ni watu hawafai kuwa naye. Angalia wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka udhuru, wabaki Madina wasiende katika jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa udhuru wakabaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliridhika, walakin kariha Allahum mbisatahum au mbi'athahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukia kutoka kwao, alikuwa hataki wale watoke waende na Mtume na masahaba, alikuwa atakabaki pale pale Madina kwa sababu ni wachafu, watakwenda kuvuruga kule mbele. Walakin kariha Allahum bi'athahum, na ndio maana katika ayati hizo hizo akatwambia lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangetoka kati yenu wasingewazidishe isipokuwa ni ubaya, wangezidisha kati yenu unyonge, wangetia kwenu unyonge na uvivu, wangeanza kutoa maneno ya uoga, wakaogopesha kabla ya kukutana na maadui. Naangalia lafdhi ya Mwenyezi Mungu, lau kharaju fikum, hakusema lau kharaju ma'akum, hakusema wangetoka pamoja na nyinyi, wangetoka kati yenu. Maanake nini? Yani hata wakitoka kati yenu hawatakuwa pamoja na nyinyi. Miili itakuwa pamoja, lakini nyoyo ziko kinyume. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum, wangeanza kutia fitna kati yenu, na tatizo kubwa, wa fikum sama'una lahum, na kati yenu kuna wenye kuwasikiza, wenye kuathirika na maneno yao. Kwa hivyo bora wabaki kule kule, waangushwe huko huko Madina, wasitoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mara nyingine akiangushwa mtu katika maisha yako, usione labda ni jambo zito, huwezi kuishi bila yeye. Nani alikwambia huwezi kuishi bila yeye? Ulikuwa huishi kabla ya kumjua? Iweje sasa ufe baada ya yeye kukuepuka? Ulikuwa hupati maisha. Kama yeye ndo anakuruzuku, kama yeye ndo amekupa mkono na miguu, kama yeye ndo alokupa uhai, nenda kamwangukie. Lakini kama yote hayo mmepata kwa Mwenyezi Mungu, mwangukie nani? Wakuangukiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia jambo moja zito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia katika ibada tunaposimama kuswali, hakuridhia isipokuwa tusimame tumenyoka tukiwa tumemwelekea yeye. Ukija kuswali unataka kupiga takbiratul ihram, unakuwa umenyoka, isipokuwa wenye udhuru, mtu mzima ambaye kwamba ashakuwa mkongwe, mgonjwa ambaye kwamba amepinda. Lakini mtu ambaye kwamba ni mzima anakuwa amenyoka. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu haridhii katika kumwabudu mpaka uwe umenyoka, kwa nini uende ukafanye inhina ama ukajishushe kwa watu na uende ukajidhalilishe na uwe mnyonge, uwateremkie na uwashukie? Na unasimama unasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, yani wakutangulizwa katika radhi ni yeye Subhanahu wa Ta'ala, wakujaliwa ni yeye. Jicho ambalo kwamba utakikana ulitangulize ni la nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, vingine vyote nyuma. Allahu Akbar. Unapoinua mikono katika takbiratul ihram, yani umemweka Mola wako mbele yako, yeye ndiye mkubwa, vilobaki vote nyuma ya mgongo ni vidogo, si vya kushughulisha. Kisha mtu aje leo akwambie, shekhe, umeanguka katika jicho langu. Maneno tukabiliana nayo sote. Anaweza kuja mtu akwambia, nilikuwa kikuthamini lakini huna thamani tena kwangu. Nilikuwa nakuona ni mtu wa maana lakini kumbe hauna maana. Nilikuwa hivi lakini kumbe hivi. Alikuja mmoja kwa shekhe letu ama mmoja katika mashekhe zetu akamwambia, ya sheikh, saqatta min aini, umeanguka katika jicho langu. Nilikuwa nakuangalia na jicho la heshima, Nilikuwa nikikutukuza, lakini sakata min aini, umeanguka katika jicho langu. Yule shekhe akamwambia, jicho moja tu, nianguke katika yote mawili? Mimi na haja na jicho lako, tafuta jicho la Mungu. Wanizungumzia jicho moja, nianguke katika yote mawili macho yako. Mimi natafuta jicho la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo akuridhishwa, si viumbe. Kwa hivyo hamu yako kubwa iwe ni ridha Allah, iwe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna wengine wataanguka huku na waanguke. Walianguka watoto mitume na wake zao. Sayyidina Nuh alayhi salam anaambiwa innahu laysa min ahlik, huyu mtoto si katika ahli zako. Sayyidina Nuh amwambia mwanawe, irkam maana, panda na sisi katika jahazi upate kuokoka. Anajifanya mjuaji, anajua zaidi. Anamwambia saawi ila jabali yasimuni min alma, mimi nitapanda kwenye jabali, maji hayatonifikia. Nitapanda kwenye jabali, sawa, nenda. Mwenyezi Mungu amwambia wachana naye, ya Nuh innahu laysa min ahli, si katika ahli zako. Hata kama ni mtoto wako umemzaa kutoka katika mgongo wako. Ili somo nalo nzito tunalipata. Yani mara nyingine wanaweza kuanguka hata wale wa karibu, mwanao, nduguyo, wale ambao kwamba ni wa karibu, sawa kidamu ama kiilaka, mtu wafanya naye kazi ambaye kwamba umeona siku zote yuko karibu na wewe, lakini Mwenyezi Mungu akamwangusha kwa sababu kuna shari fulani anakuepusha nayo. Sayyiduna Yusuf alayhi salam, yalompata amempata kutoka kwa nani? Walomtia kwenye kisima nani? Sayyidina Yusuf, si ndugu zake? Sayyiduna Yaqub alayhi salam, babake Sayyidina Yusuf, mtihani uliompata mpaka kupoteza nuru ya macho ilikuwa tokana na nani? Si ni wanawe? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum, katika wake zenu na watoto wenu wengine ni maadui zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Al-Qur'an Al-Karim. Yaani kuna mwingine ndugu yako wa nyama na damu, lakini yuko karibu na wewe kwa sababu ya maslahi fulani. Yakishaisha maslahi ashajitenga. Ukhuwatul masalih. Na tushawahi kupiga mfano huu kabla ya hapo katika surati Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza walipotoka ndugu zake Sayyiduna Yusuf alayhi salam kwenda kutaka kupimiwa chakula, wakaambiwa hamupimiwi mpaka muje na ndugu yenu Binyamin. Wakatoka mpaka kwa baba yao, ambia irsil ma'ana akhana naktal, baba tutume ama mtume pamoja na sisi ndugu yetu Binyamin, twende naye kule ili tupate kupimiwa chakula. Kwa hivyo wakati wa maslahi yao kupimiwa chakula walimuita nani? Ndugu yetu, irsil maana akhana. Wakamchukua wakaenda naye mpaka huko. Wakifika kule ikaja tuhuma ya kuwa ameiba Binyamin, kwa hivyo atazuiwa. Walitoka ndugu wale wale wakarudi kwa baba yao, wakamwambia inna ibnaka sarak, mtoto wako ameiba. Aha, katika kuiba mtoto wangu, lakini kupimiwa chakula ndugu yenu. Wakati wa maslahi ya kupimiwa chakula ndugu yetu amepatwa na tuhuma mbaya, si ndugu yetu tena. Hakusema inna akhana sarak, inna ibnaka sarak, mtoto wako wewe ameiba. Huu ndio ukhuwatul masalih, upo unapatikana. Hatukwambii ukate kizazi, lakini na vile vile hatukwambii ujitie ziki na maradhi, ujipandishe presha ati kwa sababu fulani amejitenga, ati kwa sababu fulani ametangaza vita, ameshikana na fulani na fulani kuwa kinyume yangu mimi, na washikane hata dunia nzima, ndo litapelekea wewe kudhurika. Sisi akida yetu ni ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alimfundisha Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, walau ijtamaa an-nas, lau watu wote watakusanyika, ala an yadurruka bishay'in lan yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Lau watu wote watakusanyika wakudhuru na jambo, hawatakudhuru isipokuwa na jambo ambalo kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakuandikia. Wakusanyike watakaokusanyika. Aliambiwa al-Imam Az-Zamakhshari siku moja, ambiwa kuna watu wamekusanyika Wanataka kukuua. Akasema inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Wamekusanyika watu wangu wakajadili kuniua mimi, lakini sijali na kukusanyika kwao. Kullu jam'in muannathu, kila mkusanyiko ni wa kike tu, hakuna litakalokufikia isipokuwa lile ambalo kwamba ameliandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, chukua kaida, msingi, ufanyie kazi katika maisha yako. Kun ma Allah, kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shikana na nani? Allah. Tafuta radhi zake, yeye ndo anayestahiki kuliliwa pale atapokuwa amekupa mgongo. Mwenyezi Mungu atakapogeuza uso wake akakutenga, basi wastahiki kulia na kupiga goti kwake ukarudi, ili awe radhi na wewe. Kun ma Allah. Ama hao wengine wate waseme, watabaki kusema huko nyuma yako, na huko nyuma yako ndo sehemu ambayo kwamba wanastahiki kuwepo. Wewe endelea na kazi yako huko mbele. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.